Wananchi kuelekea Wananchi Super Sunday siku ya Jumapili, mechi dhidi ya TP Mazembe. Wananchi wote mnakaribishwa kwenda kununua tiketi mapema ili kuweza kushuhudia mchezo huo. Kumbuka kauli mbiu yetu ni kwamba matokeo tunakwenda kuyatafuta uwanjani. Kwa hiyo kila ambaye ni mwana Yanga anafahamu ya kwamba anayo nafasi ya kwenda kusaidia club kuweza kupata matokeo uwanjani. Mayele kazi yake ni kufunga, Diarra kudaka, Sure Boy kufanya kazi yake katikati ya uwanja, lakini wewe kama shabiki wajibu wako ni kwenda kuwapa hamasa. Kwa hiyo tunawaomba sana muweze kufika mapema kwa ajili ya kukata tiketi yako kuelekea katika mchezo. Kumbuka siku ya Jumapili kwa wale wa mzunguko tiketi itakuwa shilingi 5,000, lakini ukinunua kabla ya Jumapili, kwa maana kuanzia leo Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, itakuwa ni shilingi 3,000. Lakini vile vile tukio hili litaambatana na mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ni kuhusiana na activations ya usajili wa wanachama. Mchakato wetu bado unaendelea pale pale kwa ajili ya kusajili wanachama, ambapo siku ya Ijumaa tutakuwa katika viunga vya Jangwani kwa maana ya pale makao makuu ya klabu, lakini vile vile siku ya Jumamosi tutakuwa pale pale makao makuu ya klabu. Siku ya Jumapili tutakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya mchezo kuanzia saa 3 mpaka saa 11:30. Wanachama ambao wataweza kujisajili 10 wa mwanzo tutawapatia tiketi kuelekea katika mchezo huo. Tunawaomba wengi mjitokeze. Kwa wale ambao bado ada ya wanachama ni ile shilingi 29,000. Unachohitajika kufika nacho wewe ni ada yako ya wanachama shilingi 29,000, lakini kwa upande wa mashabiki ni shilingi 17,000. Lakini sasa kubwa zaidi ambalo tunataka kulitambulisha siku ya leo kupitia uongozi wa klabu kwa maana ya Rais Engineer Hersi ameweka bayana kwamba hivi sasa mchakato wa usajili au kutambua mchango wa watoto au vijana wenye umri chini ya miaka 18 sasa na wenyewe klabu itawatambua kwa kuwapatia kadi za mashabiki, ambapo kumbuka kadi za mashabiki kwa mtu ambaye amezidi miaka 18 shilingi 17,000, lakini kadi ya shabiki kumbuka haina picha. Lakini kwa watoto, Mheshimiwa Rais amesema kwamba kama kuna kijana ambaye yuko chini ya miaka 18 au mtoto ambaye anahitaji kadi hiyo ya shabiki atapata, na kadi hiyo itakuwa na picha yake. Lakini atakachohitajika kufanya ni kuja na mzazi au mlezi wake au yoyote yule ambaye atamsimamia ambaye atakuwa msimamizi wake kwa ajili ya kukamilisha utaratibu huo sasa wa kuweza kumtambua mtoto. Hili ni jambo kubwa ambalo linaonyesha ukubwa wa klabu, kwa maana ya kwamba hata watoto ni sehemu ya maendeleo ya klabu. Lakini kadi hii itapatikana kwa shilingi 5,000 pekee. Lakini jingine ambalo ni zuri zaidi na linaongeza thamani kwa mashabiki wetu ni kwamba kwa yule mwanachama ambaye ana kadi yake ya wanachama, kadi hiyo anaweza kutumia kununua tiketi kuelekea katika mchezo unaokuja dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo wewe ukiwa na kadi yako unaweza kukamilisha mchakato wako wa kupatikana tiketi, lakini kama hujapata kadi yako unaweza kutembelea vituo mbalimbali ambapo kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa klabu ya Yanga vimeainishwa ambapo tiketi hizo zinapatikana. Kwa hiyo tunawasihi sana wananchi wajitokeze kwa ajili ya kujisajili, lakini vile vile kwa ajili ya mchezo unaokuja, kama ambavyo tumesisitiza kwamba matokeo yetu sisi yapo uwanjani. Hakuna njia nyingine tunazotumia kupata matokeo zaidi ya kuamini kwamba Mayele, Azizi, Sure Boy na wengine wanaweza kutupatia matokeo ndani ya uwanja wakishirikiana na wewe shabiki. Kwa hiyo nakusisitiza uweze kufika katika siku hiyo ya mchezo kwa ajili ya kuihamasisha klabu, na kama huna kadi ni wasaa wako sasa kuweza kuipatia kadi yako.